Alipokuwa anakufa, siku za kuishi zimeisha, amelia, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu alisikia. Alipomsikia kumtokea Hezekia, alimtokea Isaya. Alimwambia Isaya, kuna mtu anataka kufa, ameniomba, nimemsikia, kamsaidie. Isaya anapoingia nyumbani kwa Hezekia, ni Mungu ndani ya nyumba ya Hezekia. Sio kama unaamini Mungu yuko mbele yako saa hii. Kama unajua jambo hilo, usiogope. Kama unajua ni Mungu aliyenituma, usiogope. Tatizo ulilonalo lisikutishe, usiogope. Wachawi walioapa kinyume chako, usiwaogope. Ni saa ambayo lazima Bwana atafanya jambo. Nimekuja kusema atakufaje aliyepanga kukuua. Wangapi wanaelewa? Kwa hivyo nahitaji wana wa Mungu mnaoishi Dodoma na mliotoka mikoa ya jirani, fahamuni kitu kimoja: mumekutana na baba yenu aliye juu. Sio Nabii Joshua. Nabii Joshua ni mimi. Mungu wenu ni huyu anayesema na ninyi. Unaelewa tofauti yake? Nabii Joshua ni mimi ambaye ni chombo cha Mungu. Mungu yuko ndani yangu. Anakwambia, baba yangu, napokuona hivi naona uponyaji juu yako. Amini. Nikisema utapona, amini. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika na ninachosema. Musa alipowaambia wana wa Israeli Mungu amenituma, hawakuamini. Walisema, kweli tunaweza kuachiwa na Farao? Farao ni mfalme mashuhuri duniani kote, kwamba ndio mtu mwenye nguvu na uwezo. Tunawezaje sisi watumwa kutoka mikononi mwake? Musa akawaambia, kwa mkono hodari wa Jehova mtatoka Misri. Aliwaambia, Mungu ameniambia mtatoka hapa. Waliogopa sana. Na Musa mwenyewe akasema, na mimi nilikuwa naogopa, lakini Bwana ameniambia tutatoka Misri. Musa alipomwambia Bwana mateso yanaongezeka, Mungu alimwambia sasa nenda kafanye ishara na miujiza. Farao kiburi chake kitakomeshwa. Kafanye ishara na nini? Na miujiza. Mpe Mungu makofi. Mpe Bwana makofi useme haleluya. Mpe Bwana makofi useme haleluya. Farao alizuia watu wa Mungu wasiokoke kutoka kwenye mateso yao. Lakini Mungu alisema ni lazima wataokoka. Lazima utaokoka. Nasema leo tena kwa niaba ya Mungu aliyenituma, amenipa mamlaka ya kuondoa mateso yako. Lazima utapona. Lazima utakuwa tajiri. Lazima utakuwa mheshimiwa. Ni lazima. Sio ombi. Akikutokea Jehova, mambo ni lazima yabadilike. Hayawi yalivyokuwa. Ondoa hofu. Haleluya. Kanisa la Bwana, mnaelewa ninachosema? Mungu akijifunua. Somo langu la leo nataka ulielewe hivyo. Linasema Mungu akijifunua lazima mambo yabadilike. Sasa issue ni kumtambua kwamba ni yeye. Ukijua ni yeye, huwezi kuwa na hofu. Ngoja nikuonyeshe. Wageni waliotoka kwa Ibrahim siku ile walienda moja kwa moja nyumbani kwa Rutu. Nyumbani kwa nani? Kwa nani? Kwa Rutu.
Biblia inasema watu wa Sodoma walikuwa wa kwanza kuwaona. Walipowaona hawakujua kwamba ni Mungu ndani yao. Hawakujua kwamba ni Mungu ametembelea Sodoma. Biblia inasema wakawawazia mabaya mioyoni mwao. Wakapanga kufanya mambo ya uharifu dhidi ya watu wale. Lakini Lutu alipowaona hawakuja wengine, ni wale wale. Lakini yeye alipowaona alimuona Mungu ndani yao. Akasema, karibuni nyumbani kwangu. Watu wakatafuta namna ya kuwadhuru, akawaficha kwenye nyumba yake. Wakaja maadui wakasema, Lutu, fungua mlango tuwachukue watu hawa tuwafanyie mambo ya hiana. Biblia inasema Lutu akatoka nje kwa sababu anajua uasi wa Sodoma. Akasema, enyi watu wa Sodoma, napenda jambo hili. Enyi watu wa Sodoma, nina mabinti zangu ndani ya nyumba ambao ni wanawali hawajui mume. Naomba niwape mabinti zangu, mwafanyie ukatili mnaoweza, mwafanyie dhambi mnayoweza, lakini sio wageni hawa. Sio hawa wageni. Sijui unaelewa naongea nini. Hiyo haikuwa imani. Haikuwa imani. Ilikuwa ni ufahamu. Ni macho ya kiroho. Aliona aliyemkaribisha ndani ya nyumba ni Mungu, sio watu. Kwa hiyo yuko tayari mkewe na watoto wake wachukuliwe, lakini huyu Mungu aliyetembelea nyumba yangu najua ni yeye, hawezi kuguswa. Kwa nini? Alijua ukimpata Mungu umepata vyote. Alisema hawa hamwagusi, nawapa mabinti zangu. Biblia inasema wakaanza kubomoa nini? Mlango. Baada ya imani yake kuthibitika, wale watu wakamwambia Ruth, madam, umekuwa tayari kutoa watoto wako kwa ajili yetu, tunajua umefahamu sisi ni akina nani, ngoja tukufanyie tulivyo. Wakanyosha tu mkono hivi, mji mzima watu wakapofushwa macho, sio ya kuona, wakapofushwa utashi wa ufahamu. Wakawa tu wanaona lakini hawajui la kufanya. Wanapapasa nyumba, hawaoni dirisha. Macho yanaona lakini madirisha, milango haionekani. Nataka nikwambie, Bwana atawatia upofu maadui zako ukijua nabii amekuja na Mungu. Itakuwa hivyo. Fanya tu alichofanya Lutu ili upate kama alivyopata Lutu. Huwezi kufanya tofauti ukategemea matokeo yale yale. Nikifumba macho matokeo ni kutokuona. Nikifumbua matokeo ni kuona. Nikitaka kuona nitafumbua, nikitaka nisione nitafumba. Ukitaka kupokea kutoka kwa Bwana, mtolee Mungu wako kwa moyo wako kutoka ndani. Utapokea kutoka kwa Mungu wako. Hilo ni neno la Bwana.